Hawana kitu chochote. Lakini sisi watu ambao hatutaki hayo mavazi, tuna kipato kikubwa, tunajua kuhudumia wanawake pamoja na kuwatunza.
Okay, sawa. Unataka muda wa kukaa na mimi tu?
Of course of you.
Sawa.
Yani leo imekuwa kiubua.
Yaani wewe stori zako zinachekesha.
Hapana. Kuna siku moja nilikuwa natoka zangu Tanga, nimepanda raha leo. Konda mle soiba wangu anaitwa Hansi for sure, brother man fulani hivi anavaa jinsi nyeusi, ananyoa vizuri. Sasa yule bwana akanipa tiketi, nikakaa siti ya mbili pale. Siti ya mbele hii hapa, mimi kwa hapa nyuma. Hapa kakaa dereva, hapa mbele kakaa Masai. Yule Masai sasa gari inaenda, dereva anaendesha gari. Kila akiendesha gari yule Masai anamwangalia dereva tu anavotia ile gia, anatoa, anabadilisha gia, gari inaondoka, tunapita Wame, tunasogea, tukafika mpaka sehemu moja inaitwa Msata. Tulipofika pale Msata, yule bwana Hansi for sure ndo konda akaanza kutangaza, haya jamani, muda wa kuchimba dawa, kuchimba dawa. Gari nzima tukashuka. Sasa mimi nikamuuliza Masai, mbona ushuki? Masai akaniambia hapana, usijali bwana Mkojani, wewe endelea tu na shughuli zenu, sijisikii kula. Nikaona haya, hamna shida. Sisi tumeenda kula bwana. Kurudi pale tunakuja kuiangalia gari. Masai anamuonyesha dereva ile gia iliyokuwa pale, kaambia bwana, hii hapa nishainyofoa. Sasa tukamuuliza kwani au dereva kutokea Tanga mpaka hapa anahangaika, anaingiza anatoa. Nikaona kitu kidogo tu mimi nimekivuta mara moja. Masai katoa gia bwana. Safari keshi hapo hapo.
Sasa kakichomo jamani, jamani, kweli wa
Masai katoa gia kwenye gari.
Aisee, hiyo kali.
Umeona eh?
Kali sana.
Wewe kula bia. Kunywa.
Masai katisha.
Masai katisha kunywa. Jamani nyie huyu. Yaani unanitumbuiza kweli yani.
Ah.
Ah, wewe bonge la dimu.
Kweli?
Wewe. Ah, wewe unanitumbuiza kusema kweli. Katika maisha yangu yani ya ukuaji, sikuwahi kupata demu mzuri namna hiyo.
Kiukweli wanaume mna tabia mbaya sana yani. Hamna mioyo ya kujitoa kwa wanawake. Ah.
Umependeza lakini. Pendeza, umependeza.
Asante. Asante, nashukuru.
Sasa hapa mambo yasiwe mengi.
Aha.
Wakati wanatuandalia chakula, narudi.
Unaenda wapi tena?
Narudi, nisubirie, narudi. Narudi, sio na pressure yoyote, narudi.
Okay, sawa.
Yeah. Jamani. I see. Hello. Mimi naona kama muda hapo unazidi kwenda, tuanze tukatafute sehemu, tuanze tu nyumbani kwangu bwana, tukatulie. Mambo ya kukaa kaa kwenye mabaa hivi sio vizuri bwana.
Jamani, sijamaliza vinywaji.
Vinywaji kwenye friji langu viko kibao, utakunywa huko mpaka utasaza, wala usijali. Kama kula ushakula, vinywaji ndio hivyo. Vinywaji vingine viko nyumbani bwana, tusipoteze poteze muda bwana hapa.
Okay, sawa basi.
Muda ni mali huu. Tutakaa kaa tu hapa alafu baadaye tutauhitaji.
Unanipeleka wapi?
We jini. Ah, kumbe wewe jini.
Kumbe mimi nani mimi?
Sasa wewe bwana, sikiliza nikwambie. Katika maisha yangu mambo ya majini majini nilikuwa nasikia tu wasanii wanaimba kwenye muziki, sio mpenzi jini kina Zedianto, sijui jini kafanyaje. Ukweli ni dua ambazo nilikuwa nikiziomba muda mrefu kwa Mwenyezi Mungu anijalie nimpate jini niweze kutoboa kimaisha. Kama umeweza kugeuka kuwa mwanaume, hata kugeuka ile unaweza wewe.
Wewe uogopi wanaume wewe?
Wewe nikuogope nini wakati dem tumekaa pale umekula bia zangu?
Aliyekula bia si ni mwanamke?
Si ndio wewe umegeuka hapa au?
Mimi mwanamke?
Dem ni wewe, si umekula bia pale?
Mimi dem.
Bia si umekunywa pale? Wewe ndio tuheshimiane, si umekula bia pale?
Tuheshimiane bwana brother. Mimi dem.
Ah, wewe umekula bia bwana.
Alokula pale bia nani? Alokula pale bia nani? Alokula pale bia nani?
Ah. Hello. Jini umegeuka puti. I say, you bastard.
Yaani wewe ugeuke vyovyote unavyogeuka kwa sababu unanisikiliza. Umeingia choo cha mlemavu, mkono ndara, mguu ndara. Ugeuke puti, ugeuke mwanaume, ufanyaje? Wewe ni yule demu mwenye kisketi chekundu na tayari bia zangu umekunywa. Siogopi kitu chochote yani. I say, yani tuko pamoja, yani hata ugeuke chatu, mimi na wewe tu leo. Muda unazidi kwenda ujue. Na unaupoteza muda mwenyewe. Tumeshakubaliana unapokula kitu cha mtu lazima ulipe, huwezi kula bila kuliwa. Wewe unataka ule tu bia zangu alafu uondoke. Tumefika hapa tayari, tuingie ndani basi. Mpenzi chini utaki. Oya sikia, yaani hapa tutakesha hadi asubuhi. Geuka mbuzi, geuka puti, geuka kitu chochote. Mimi najua ushakula bia zangu alafu naambia kitu chochote kile na nitakuonyesha ukenge. Mimi ndo Mkojani bin Darwish. Ule bia zangu alafu ujifanye kujibadilisha badilisha nikuachie mimi na wewe. Yaani nikiinuka na wewe, ukisimama na wewe, ukiinama na wewe. Oya. Elewe basi mwenzio, naumia jini. Mimi nimekuelewa bwana. Moyo wangu unaumiza. I love you so much. Unanikatalia eh? Utaki kuongea chochote? Jini hunijui. Utanijua leo. Jini subiria kwa. Hujayeyuka. Jini anza kunielewa. Wewe. Yaani wewe tutaelewana tu kidogo kidogo. Ai. Yaani wewe utaniua leo.
Yes, man. Yes, yes.
Nilivyokuona tu pale nikasema unapenda msuba. Na mvuta bangi yani kokote akisikia inamchanganya, yani kama chatu kaona mbuzi.
Yeah, man.
Au sio eh?
Yeah, man.
Chukua kisho yako.
Yeah, yeta.
Nilielewa muuni yoyote ni bangi, na wewe una sura ya bangi, nikagundua jini wewe ni muuni.
Hii mwanangu skanga bai.
Sasa mwanangu, mbona yule mwenzio ananifanyia hivyo? Kama ndio mimi namtaka yule wa kike kala bia zangu alafu nimemuelewa.
Ila shida mwanangu. Yaani kuanzia wewe leo mimi na wewe tumeshakuwa mabesti yani. Oi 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 oi.
Unanielewa eh? Mimi siogopagi majini, mimi nikimpenda mtu nampenda kweli.
Yeah.
Mimi mapenzi sifa kama duli. Yaani jichekeshe kula hiyo bangi, lakini namtaka yule jini wa kike. Tunafanyaje?
Sogea kidogo.
Sije kuwa vampire.
Abda mwanangu.
Kweli wana mimi na wewe?
Tekeleza, sogea.
Imeisha hiyo.
Hizi hapa hizi.
Baridi barafu.
Umetekeleza eh?
Baridi barafu askari wangu.
Umetekeleza eh?
Vibaya mno.
Barida. Mwanangu sija belu, sija Arusha, sija Mbeya hichi. Si majani ya mgomba tunaweza kwenda tu. Hichi cha Arusha sijui Meru hichi.
Uhu, jamani. Koti langu. Umeyayuka. Jamani. Bora hata lile poti lilivyokuwepo mwenyewe nilikuwa najifariji. Nikiliona lile poti naona lile jini langu lipo. Yule mabangi kanidanganya nini? Mbona kaondoka? Sikuti poti, sijakuta kitu chochote. Aha. Tulia. Yaani we na wewe tuko maeneo haya haya. Karudi jamani bibi wangu. Wewe bwana hata kuna nani bwana na wewe kumbe uko hapa hapa bwana jamani. Haya kula bia hapo.
Ndio roho yangu.
Yaani ukinipa bia mimi safi kabisa. Hapo umenifurahisha.
Sasa mbona unanikimbia kimbia bwana? Bia pale umekula, alafu huko unakuja unajicheketua cheketua, mara utoke mwanaume mara ugeuke utuputi. Mimi nimekuelewa kweli bwana, mimi nina mapenzi na wewe bwana, usinifanyie hivyo jini bwana.
Sasa Mkojani, yaani vituko vyote nilivyokufanyia bado hujakata tamaa?
Mapenzi ya kweli lazima uumie, ndio maana sijakata tamaa. Mimi nimekuelewa kweli jini, yaani nimekuelewa, moyo wangu unaniuma balaa. Mimi niko tayari kwa lolote lile, ndio maana nahangaika mpaka muda huu jini. Usinifanyie hivyo bana. Sijawahi kupata dem jini. Ukoo mzima, sio mimi, familia yetu yote. Yaani sio mimi tu, ukoo mzima hakuna hata mmoja aliyewahi kutoka na jini. Mimi toka nimezaliwa naona tu kuna filamu za Kinigeria, wabongo katikati wakajaribu ongo waongo, majini yao yale maongo, yale majini sijui wameyatoa wapi, jini likivuka barabara linaangalia kushoto na kulia. Wewe unaonekana sio jini yule, wewe ni jini mwenyewe uji. Namba D. Mimi nimekupenda bana.
Nipo tayari. Je, upo tayari kukubali masharti yangu?
Pagumu hapo.